Hapo tutakuwa na zawadi rasmi. Kwa upande wa TANROADS naona wamekamilisha. Hawa Wachina wanachelewa chelewa kwa sababu hichi kinachofanyika hapa ni chini ya miezi 27 kwa ombi la Mheshimiwa mbunge na ombi la mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo lazima wasaini vizuri. Kwa hiyo ndio maana umeona chelewa chelewa. Lakini mkataba unaosainiwa hivi sasa ni ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Kahama Bulyanhulu Junction Kakola kilomita 73 kati ya wakala wa barabara Tanzania TANROADS na kampuni ya ujenzi kutoka China ambayo inaitwa China Civil Engineering Construction Corporation, kwa kifupi inaitwa CCECC. Gelegele Tanzania oye! Samia oye! Samia oye! Si vibaya hata tukisema CCM oye! Asante sana, tunawashukuru sana sana sana. Sasa studio, lete maneno.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Waziri oye! Wabunge wetu oye! Hakika wameweza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, naomba nitumie fursa hii kwa heshima na taadhima kukaribisha sana kwenye mkoa wetu wa Shinyanga, lakini hususan wilaya ya Kahama, na leo hii tuko kwenye halmashauri ya Msalala, jimbo la Msalala. Karibu sana. Kwa ufupi sana, natambua wazi kwamba wananchi hawa wana hamu sana kukusikiliza. Shughuli ya leo ni moja tu, ilikuwa ni kutia saini barabara ambayo wao wameisubiri kwa muda mrefu. Utiaji wa saini hii ambao umeenda kudhihirisha kwamba mambo tayari yameiva, na wao wameshuhudia, wamejitokeza kwa wingi, lakini pia wangetamani kukusikiliza wewe. Lakini naomba nitumie fursa hii kwa hadhira hii hii kuwafahamisha wananchi hawa kwamba haijawahi kutokea, haijawahi kutokea miaka hii mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan na yale yote ambayo yamefanywa. Sisi kama Wanashinyanga kwa kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wa mwanamama shupavu, mwanamama mahiri Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tumeshuhudia sisi kama Wanashinyanga mapinduzi makubwa sana kwenye sekta zote, sekta ya elimu, sekta ya afya, miundombinu, uwezeshwaji na masuala mengine mbalimbali ambayo tumeendelea kuyasemea. Lakini kwenye sekta ya miundombinu, sisi kama mkoa wa Shinyanga tumefanikiwa kupokea bilioni 47.2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali na matengenezo ya barabara ili kufanya mtandao wa barabara uweze kufikika muda wote. Amezungumza Mheshimiwa Salome hapa kwamba moja kati ya harakati Na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa anayasema ni kufungua nchi na kutengeneza fursa. Barabara hizi ambazo ndio viunganishi vikubwa, tumeshuhudia fedha nyingi zikiwa zinakuja. Haijapata kutokea bilioni 47.2 kutoka katika kipindi cha miaka mitatu, lakini imewezekana chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika lazima tumpe Mheshimiwa Rais maua yake. Tuseme wazi, kazi kubwa inafanyika na kazi inayofanywa si kwenye maandishi tu, lakini inaonekanika. Hakika Mheshimiwa Rais ameweza. Lakini kasi hii ya vitendo ndiyo kasi ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa maelekezo kwa wasaidizi wake wote. Leo hii tunashuhudia, haijapata kutokea kuona waheshimiwa mawaziri wakiwa field kama ilivyokuwa sasa hivi. Uongo kweli? Uongo kweli? Mimi nadhani karibia mwezi mzima nimekuwa nikimshuhudia Mheshimiwa Bashungwa. Sikumbuki ni lini amepumzika. Ukiangalia kwenye kurasa zake ni bandika bandua, bandika bandua, yote kwenda kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unatekelezeka kwa 100%. Barabara hii ya Kahama Bulyanhulu kuja Kakola yenye kilomita 73 ambayo ni ushahidi tosha wa mazingira rafiki ambayo Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka. Kwa sababu leo hii tunazungumzia wadau wenzetu wa Barrick ambao ni partners. Ukiangalia kampuni ya Twiga ambayo Barrick ni mdau mwenye shares nyingi, lakini na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yenyewe ni mdau mwenye 16%, imetoa takriban dola za Kimarekani milioni 40 kuweza kujengwa hii barabara. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yote haya ni kutokana na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais. Tumeshuhudia wadau na wawekezaji wanaokuja nchini kutokana na mazingira rafiki ya na mawaziri, na ikibidi wanakwenda mpaka ofisi za juu kabisa ya ofisi za waheshimiwa mawaziri. Kwa hiyo kwa kweli mimi naamini kwamba Mheshimiwa IDDI KASSIMU Iddi kwa kasi hii mimi naona 10 tena, sio mitano. Mitano ni tayari inaeleweka, si ndio? 10 tena, si ndio? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! IDDI KASSIMU Iddi oye! Mheshimiwa Kishimba oye! Mheshimiwa Cherehani oye! Kwa kweli wilaya Kahama tuna wabunge majembe kweli kweli, wako makini usiku na mchana. Lakini nitumie fursa hii pia kukupongeza sana Mheshimiwa Kishimba, mzee wetu, profesa. Jamani, tumeshuhudia utunukiaji wa udaktari, uongo kweli? Lakini sisi kama wanakahama tumebahatika, mbunge wetu amekwenda yani mpaka amepata na profesa pia. Profesa Kishimba oye! Hakika na yeye hayuko nyuma, yuko mbele, mstari wa mbele kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais, mama yetu, jembe letu, kinara wetu, ambaye ndio tunasema jasiri muongoza njia, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, hii shughuli ni yako. Sisi kama wanakahama na wanashinyanga tuna neno moja tu la kusema kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika toka ameshika madaraka miaka mitatu sasa hivi, hatujawahi kuomba fedha za mradi wowote tukakosa. Hatujawahi kuomba fedha yoyote tukapata chini ya kiasi tulichokiomba. Tumezoea huko nyuma mkiomba bilioni 5 mnatanguliziwa bilioni 2 kutokana na ufinyu wa bajeti. Mama huyu amehakikisha kwamba mkoba wake hazina umejaa. Mkiomba bilioni 5 Anafungua pochi, anatoa bilioni 5, mnaletewa bilioni 5. Kwa lugha nyingine ni kwamba kama kutakuwa kuna kusuasua, kama kuna
Wageni waalikwa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, ni wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kakola oye! Kahama oye! Idi oye! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu viongozi na wananchi, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya leo na kwa kunijalia mimi pamoja na ujumbe ambao nimeambatana nao kutoka Dodoma tukaweza kusafiri salama na kufika hapa Kakola tukiwa wazima wa afya na nyinyi tukawakuta wazima wa afya. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuwa mahali hapa. Lakini vile vile nitumie nafasi hii nikushukuru sana kaimu mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ya Kahama kwa mapokezi yako na uratibu mzuri wa hafla hii ukisaidiwa na Mheshimiwa mbunge, wabunge wote wawili, lakini bila kumsahau Mheshimiwa Salome Makamba. Lakini pia niwashukuru sana Barrick kwa ushirikiano ambao tumeshirikiana wote kuhakikisha hafla hii inafanyika hivi leo. Naomba niwashukuru sana. Katika shukrani zangu nishukuru TANROADS kiongozwa na mtendaji mkuu kwa maandalizi ya hafla hii, lakini pia nishukuru sana chama chetu cha Mapinduzi kiongozwa na Comrade mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Niwashukuru kwa ushirikiano ambao mmetupa kuweza kufanikisha hafla hii. Niwashukuru sana wananchi. Ninajua mnao majukumu mengi, lakini jambo hili ni kubwa, ni muhimu kwenu. Niwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuwa mahali hapa. Mmejitokeza kwa wingi na hii inadhihirisha namna ambavyo mmesubiri huu mradi kwa muda mrefu, kwa hamu kubwa. Na jembe letu, jemedari wetu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan leo amejibu kilio chenu. Na kabla sijaendelea, naomba niwaletee salamu zake za upendo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anajua niko hapa Kakola, anajua nimekuja pamoja na mkandarasi ili tuweze kusaini mbele yenu kwa hiki kipande cha barabara ya kutoka Kahama kuja hapa Kakola kilomita 73 ambazo Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano mzuri na wawekezaji ambao wako ndani ya nchi ikiwemo Barrick, Mheshimiwa Rais alitoa kibali na kuridhia barabara ya Kahama Kakola tuijenge kiwango cha lami kilomita 73, lakini amefanya jitihada kubwa ya kuwaomba Barrick washirikiane na serikali kuhakikisha hiki ambacho mmekisubiri kwa muda mrefu kinafanyika. Naomba mpokee salamu za jemedari wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Lakini vile vile na mimi niwaahidi nitafikisha salamu zenu na shukrani zenu kwake kupitia kwa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa na wananchi hawa. Salamu na pongezi na shukrani zenu kwa Mheshimiwa Rais nitazifikisha leo leo. Samia oye! Vile vile nitumie nafasi hii nimpongeze sana kakaangu Comrade Anamringi Macha kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kwa kumteua kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Ilikuwa awe pamoja nasi jana, niliongea naye baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wako wanajipanga kule wizarani, ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini nishukuru sana dadangu Mheshimiwa Mboni Mhita ambaye una kaimu mkoa, nikushukuru sana kwa namna ambavyo umetupa ushirikiano kufanikisha hafla hii, lakini na wewe nikupongeze sana kwa namna ambavyo unamtendea haki Mheshimiwa Rais aliyekuamini na kupa wilaya hii. Kwa kweli unachapa kazi na sisi tunaokujua hatuna shaka na wewe. Hongera sana Mheshimiwa Mboni Mhita. Kakola oye!
Ndugu wananchi, nitakuwa sijatenda haki nisipotambua mchango mzuri, mapambano niseme matukufu ambayo mbunge wenu Mheshimiwa Iddi ameyafanya mpaka kufikia hatua hii. Mheshimiwa Iddi, nimepokea umesema unaniomba radhi, lakini sijui nisemeje, ni wajibu wangu. Ni wajibu wangu kuhakikisha tunatatua kero za wananchi. Lakini pia nikupongeze mbele ya wananchi wako. Mimi baada ya leo nitapata usingizi. Mheshimiwa Iddi amekuwa msumbufu kwa simu, kwa kuja wizarani, bungeni, mpaka siku moja nilikuwa najibu maswali, nilipoona amepewa nafasi nikasema, leo bungeni patatosha kweli. Akauliza swali la hii barabara ya Kahama Kakola. Yaani kwa mimi ambaye nimekuwa nikisumbua naye kuhusu hii barabara, wakati anauliza nikisikia ile sauti nasikia hasira ni kwenye swali lake. Lakini na mimi nikaambia mjomba, naomba uvute subira, tuko tunaongea na Bariki, mwanasheria mkuu wa serikali anafanya taratibu, lakini Mwenyezi Mungu atatuwezesha, tutaweza kufikia hatua ya kukamilisha taratibu ili ujenzi wa barabara hii uanze. Kwa kweli leo hii mimi ni mwenye furaha sana, na Mheshimiwa Iddi wakati ni msumbufu sana, nilifuatilia nikasema mbona Mheshimiwa Iddi huwa ni rafiki yangu, lakini jambo hili kwa nini linataka kuharibu urafiki? Lakini nilivyofuatilia nikakuta kweli kama alivyosema, pressure ya wananchi ilikuwa ni kubwa sana. Mheshimiwa Wabunge, mimi nimechukua kama commitment upande wa wizara, tutaliangalia ili miundombinu hii mikubwa ambayo inajengwa iendane na kuiandaa Kahama iweze kuwa ni moja ya miji mikubwa kwenye kanda ya Ziwa. Na ni kweli upande wa Wizara ya Viwanda na Biashara tunazo taarifa, kuna Special Economic Zone inaendelea, lakini ujenzi wa SGR ni fursa kubwa, mabarabara haya ambayo yanajengwa ni fursa kubwa. Kwa ndugu wananchi wa maeneo haya ya Kakola na mkoa wa Shinyanga kwa ujumla, mipango ndani ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya mkoa huu ni kabambe. Niwaombe sana tuendelee kumpa ushirikiano Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hajawaacha nyuma. Hakuna aliyetegemea kwamba pamoja na kujenga barabara hii kilomita 73 tuko njiani kuanza kuiunganisha na upande wa Geita mpaka kule Mtakuja. Yote haya ni mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Wanashinyanga, lakini na wananchi wa mikoa ya jirani pia. Naomba nimtambulishe kwenu mkandarasi ambaye atajenga barabara ya kutoka Kahama Kakola kilomita 73 kwa bilioni 101.2. Mapenzi makubwa ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa mkoa wa Shinyanga. Lakini kama nilivyowaeleza, wakati ujenzi wa barabara huu unaendelea, tuko mbioni kuichomeka kuanzia Ilogi mpaka Mtakuja kule Geita mjini. Mama Samia oye! Okay, CCC, now the ball is on your court. I expect you to mobilize immediately the equipment so that the construction can begin. Asante sana. Tutaendelea kushirikiana na nyinyi, tutamsimamia mkandarasi ili aweze kuwapa barabara iliyo bora ndani ya muda ambao uko kwenye mkataba. Samia oye! Iddi oye!
Naitwa Georgia Mutagaywa, sio Mutahabwa. Mimi ni Mhaya, majina yetu yana maana. Ukibadilisha Mutagaywa ukaniita Mutahabwa, umeniita kitu kingine. Yeah. Basi kwa niaba ya Barrick, naomba niseme tu Barrick, Twiga, sisi tunajiona kama sehemu muhimu sana na ni mdau mkubwa wa maendeleo nchi yetu. Kwa Kiingereza tunasema we are a socio-economic development partner. Tunashirikiana na jamii katika masuala mengi, na barabara ni sehemu mojawapo tu, afya, elimu, maji na masuala mengine mengi.
Nadhani wakazi wote wa Kakola na Mheshimiwa mbunge hili unalitambua. Kwa hiyo niseme tu Barrick ni mdau wa maendeleo ya nchi yetu na tutaendelea kuwa wadau. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Asante sana dada Georgia kwa salamu zako. Naomba sasa nimkaribishe mkandarasi in charge wenu. Could you please come forward for an introduction? Whoever is in charge in your crew. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki.